Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka kushare na wewe dawa rahisi sana ambayo inaweza kukusaidia kuweza kujitibia matatizo ya figo ukiwa nyumbani kwako. Kama una tatizo lolote la figo, labda figo zako zina mawe, labda figo zako zimefeli, labda una tatizo lolote lile ambalo linahusika au linahusiana na figo, basi dawa tunayokwenda kujifunza leo ni mujarabu sana kuweza kutibia hilo tatizo. Dawa yenyewe sio nyingine, ni hii unayoiona kwenye skrini yako kwa sasa. Ni majani ambayo yapo kila mahali. Yatazame vizuri. Nafikiri labda siku moja au siku mbili au mara nyingi umeshawahi kuyaona hayo majani. Hayo majani kwa Kiingereza yanaitwa Bougainvillea diffusa. Bougainvillea diffusa au wengine wanasema Bougainvillea diffusa, ni sawa. Kama hivyo ambavyo inaonekana kwenye skrini yako sasa. Haya majani yanamea sana karibu kila mahali. Yaani tuko nayo nyumbani, pengine hata ukitoka hapo nje ukitembea tembea utayaona haya majani. Na mara nyingi huwa yanaonekana sana wakati wa masika. Kipindi mvua zinanyesha, hayo majani ndiyo magugu ambayo huwa tunalimalima mashambani kwetu. Dawa hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa matatizo ya figo. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo la figo, lolote linalohusisha figo, au una ndugu, jamaa au rafiki mwenye tatizo hilo, mshauri aweze kutumia hii dawa. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu, dawa hii itamtibia vizuri na atarudisha figo zake zikae vizuri kabisa. Dawa hii jinsi ya kuitambua, japo umeshaiona kwenye skrini yako, lakini ukichukua majani yake ukayang'ata kidogo, ukatafuna tafuna kama dakika moja, utaanza kuhisi hali ya kuwasha, na mzizi wake vivyo hivyo. Kwa hiyo majani na mzizi wake huwa ina asili fulani ya kuwashawasha. Ukiona ndiyo hiyo, basi tambua ndiyo yenyewe. Lakini ukiona umeyalinganisha lakini ukajaribu kuyang'ata lakini hukuona yakiwasha, basi sio yenyewe. Na dawa hii inatibia sehemu zote za huu mmea ni dawa. Nikiwa na maana kuanzia hayo maua yake, hayo majani yake, hizo fimbo fimbo zake, mpaka hiyo mizizi. Kwa hiyo wewe mwenye hilo tatizo la figo, chukua huo mmea kama ulivyo, katakata, alafu chemsha. Chemsha kwenye maji ya lita 1. Hakikisha yale maji unakunywa ndani ya siku moja yameisha, na kesho tena utachemsha nyingine, unakunywa ile lita 1 siku moja. Fanya hivyo kila siku, kila siku, kila siku mpaka tatizo lako litakapopona. Lakini naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu, kadri utakavyokuwa unatumia utakuwa unaona matokeo mazuri, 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 na itafika wakati utaona kabisa tatizo la figo limekuachia. Kwa hiyo hii nafikiri ni habari njema sana kwa wale ndugu zetu mnaofanya dialysis, kwa wale wenye matatizo ya figo, mmeshakata tamaa, itumieni hii dawa. Naamini Mungu atawafanyia wepesi. Lakini ukiachia tu kuwa dawa hii ni nzuri kwa matatizo ya figo, lakini pia dawa hii ina uwezo wa kutibia matatizo mengine. Dawa hii ni nzuri sana kwa matatizo ya kansa. Kama wewe pia una matatizo ya kansa, basi itumie hii dawa, hakika kwa uwezo wa Mungu itakuweka huru. Lakini sio kansa peke yake, watu wenye matatizo ya ini, nikiwa na maana homa ya ini na matatizo ya fatty liver na nini nini, matatizo ya ini yanayohusisha ini, dawa hii ni nzuri sana kwenye upande huo pia. Lakini dawa hii haijaishia hapo, inaendelea mpaka kwa watu wenye matatizo ya kansa ya mapafu. Kama una shida ya kansa ya mapafu au unasumbuliwa na mapafu, dawa hii ni best pia kwenye huo upande. Lakini kwa wanaume, dawa hii pia inalitibia tezi dume. Kama wewe mwanaume unasumbuliwa na tezi dume, basi dawa hii ni nzuri sana pia kwenye huo upande. Nafikiri hadi hapo umeshapata picha kamili kuhusu huu mmea wa Bougainvillea diffusa na jinsi unavyofanya kazi. Ni mmea wa kawaida lakini una matokeo makubwa sana kama ukiutumia hapo nyumbani. Inawezekana sio kila wakati unaweza ukapata huu unga au ukapata haya majani, basi pale utakapoyapata unaweza ukachukua mengi ukayaanika, ukasaga, ukapata unga wake, ukatuliza pale. Utakapokuwa unahitaji basi unaendelea kutumia ule unga wake, unachemsha, unaweka kile kijiko kimoja kidogo, chemsha vizuri kabisa, alafu kunywa yale maji. Fanya tu hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, utaona Mungu anakusaidia, unakaa vizuri. Naamini na wewe pengine unafahamu matumizi mengine mazuri ya dawa hii. Mimi nimekutajia hayo, lakini pengine wewe unayo mengine. Hem, share na sisi hapo kwenye comment section. Andika kile unafahamu kuhusu huu mmea. Naamini kabisa tukishare mawazo yetu kwa pamoja, tunazidi kutanuana mawazo, tunazidi kuongezana ujuzi na uzoefu, na hii ndio njia ya kusaidia jamii yetu. Lakini inawezekana unatamani kuendelea kujifunza mambo mengi zaidi kutoka kwangu, lakini pengine una jambo linakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwangu. Unaweza kupata. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Nipigie kwenye hiyo namba au nicheki kwenye WhatsApp namba hiyo hiyo, tuweze kuzungumza, tuone vile tunaweza kusaidiana kutatua changamoto inayokukabili. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe bado hujapata kitabu changu kipya cha tiba asilia, tiba zilizotumika na mababu zetu, basi pata kopi yako sasa. Bei yetu ni ile ile buku 5 tu. Kwa hiyo unaweza ukapata hicho kitabu. Ndani ya hicho kitabu kuna mambo mengi mazuri sana. Naamini hicho kitabu pia kitakuwa sehemu ya kupanua mawazo yako ya tiba asilia. Kwa hiyo kama hujapata kitabu hicho, ni cheki kwenye namba hiyo hiyo uweze kupata, uweze kusoma, ujue nini nimeweka ndani ya hicho kitabu. Naamini kabisa utakuwa na raha baada ya kumaliza kukisoma hicho kitabu. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.